Maombi ya wakomavu huombwa kutoka kwenye moyo wa Mungu na sio kutoka kwenye shina la matatizo au changamoto za mtu.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Maombi ya mifupa migumu. Naposema maombi ya mifupa migumu, inamaanisha maombi ya wenye ukomavu, matured prayer. Haya ni maombi ya wenye ukomavu. Kuna aina mbalimbali za maombi na kuna watu wanaweza wakaomba vitu tofauti tofauti, lakini kuna maombi ambayo sio kila mtu ataomba. Kuna level katika maombi. Kuna wale ambao maombi yao huwa yanaishia kwenye kuombea chakula tu. Baba, bariki chakula hiki katika jina la Yesu, amen. Hapo ndo kamaliza. Ukimsikia anaomba tena ni mpaka wakati wa chakula. Hao ni wachanga. Wako pia ambao wanaomba wakati wa kulala, kwa sababu anaogopa majini, anaogopa mapepo yasije yakamkaba usiku, asije akabebwa na wachawi. Kwa hiyo analazimika kutumia dakika moja au mbili kumwambia Bwana, nakusihi usiku wa leo, Bwana onekana ukanilinde. Hii michawi hii Bwana, weka malaika zako hapa wenye upanga mkali, kila mchawi akisogea tu kata ukule sikio. Anaogopa wachawi, anataka maombi ya kumkava alale usiku. Na akiamka salama hakumbuki kama aliomba, anabidi ashukuru Mungu na kuikabidhi siku. Anachapa mwendo mpaka usiku tena, wakati ana hofu tena ya wachawi, ataomba tena maombi hayo. Hayo ni maombi ya wachanga. Kwa hiyo kuna maombi ya aina mbalimbali, na kuna yale maombi ambayo watu wanaomba wakati wa ajali. Anaposafiri Mungu amlinde na ajali, ataomba. Na kuna wale ambao wanaomba wakati wa matatizo makubwa, amekutana na ajali, gari linayumba, inataka kuanguka, Baba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio ataanza kuomba hapo njia nzima. Nakumbuka wakati fulani nilikuwa nafanya kazi kwenye makambi ya wakimbizi. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka hapa Dar es Salaam mpaka Mwanza. Kule Mwanza tunakodi gari inatupeleka kule Ngara au wakati mwingine kule Kigoma, Kibondo. Sasa kulikuwa na kuna maeneo maalum, mapoli maalum yanajulikana kwa ajili ya majambazi, watekaji. Wakati huo wa Burundi na Rwanda, wakimbizi wengi wametoka Burundi na Rwanda wamejaa kule. Kwa hiyo hawana kazi, wengine walikuwa ni wanajeshi, wengine walikuwa ni polisi, wengine walikuwa ni nani. Kwa hiyo wamekimbia na silaha nyingi ziko ndani mwe ya makambi. Sasa ujambazi ulikuwa ni mkubwa wa Warundi, Wanyarwanda, wanashirikiana na baadhi ya Watanzania kule Kigoma, kule mikoa ya Ngara, kule Kagera. Kwa hiyo kulikuwa na mapoli wanajificha, wanafizia magari yanayopita, wanasimamisha, wananyang'anya simu, wanapola hela, wanafanya nini, wanaua watu. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo mabasi yenyewe walikuwa yanapewa escort ya polisi. Polisi mmoja mwenye bunduki anakaa pale mbele na bunduki yake, anaangalia angalia lolote litakalojiri aweze kuwa wa kwanza kusaidia. Lakini kwa sababu ya uchache wa polisi, magari mengine yalikuwa hayana polisi. Naenda kuta gari moja inatangulia yenye polisi, huko nyuma mengine hayana. Sasa hicho kipindi ukifika kwenye haya maeneo tulikuwa tunaomba. Yaani ukifika pale hata wale wasiotaka kuomba, jamani, jamani utulivu, utulivu. Hebu tuingie mbele za Mungu. Hebu tuikabidhi safari hii mbele za Mungu. Wakati tumetoka toka Mwanza huko, ni story tu, watu wanakula story, watu wanaongea, watu wanafanya nini. Ukifika kwenye yale mapoli ya Biharamulo, yale ya kuelekea Muleba kule, kuna mipoli mikubwa pale. Ndio unasikia watu wote kimya, tuombe jamani, tuliitie jina la Bwana, ulinzi wa Bwana. Kila mtu yuko serious hapo, hakuna anayelala. Baba, kwa jina la Yesu onekana Bwana, utulinde Baba, tupiganie. Hayo ni maombi ya wachanga, yanaitwa maombi ya matukio. Leo nataka nikufundishe aina ya maombi ambayo yanaitwa maombi ya Wakomavu. Maombi yenye ukomavu. Kuna maombi mengine tunaomba masaa 12, lakini yako maombi pia hata tunaomba tatukavu, tunafunga. Yenyewe haya maombi ninayozungumza ya ukomavu yenyewe hayahusiani na idadi ya siku unazofunga, wala haihusiani na urefu wa maombi unayoomba, lakini inahusiana na aina ya uzito na upana na upeo wa maombi unayoomba. Ndio maana nimeita maombi yenye ukomavu. Kama ilivyo katika maisha ya kawaida ya mwanadamu, kuna aina za vyakula vya watoto, kuna aina ya vyakula vya watu wazima waliokomaa, kuna aina ya vyakula watoto hawawezi kula kwa sababu hawana meno ya kutafunia. Vivyo hivyo kuna aina ya maombi ambayo baadhi ya watu hawawezi kuomba, hawawezi kuyaomba wala hawawezi kuyaelewa kwa sababu ya ukomavu wao. Ukomavu wao hauwaruhusu kuyaomba maombi hayo wala kuyaelewa maombi hayo. Kuna watu hawawezi kufunga hata masaa 12 tu, kwao ni mtihani mkubwa. Kuna wengine mfungo wa siku 3 kama huu tatukavu ambao tumekutanika mahali hapa, wengine ni kawaida, na nimeona hapa kuna wengine ambao ni sio mara ya kwanza, kuna wengine ni mara kadhaa, wengine wameshakuja mara kadhaa, mara 2, 3, 4, 5, ngapi. So it's not a big deal kwamba leo. Kuna mwingine alikuwa anasema mimi nikija tatukavu naomba ambulance ya hospitali ikae karibu hapo nje, dakika yoyote King'ola kitawaka, mnikimbize Lugalo, mnikimbize Mwananyamala, mnikimbize Muhimbili, maana najua huenda nikapoteza fahamu. Kuna wengine wanaiogopa tatukavu hata kabla ya kuingia, lakini kuna wengine tatukavu ni kawaida. Katika somo hili nataka tujifunze kanuni za maombi yenye ukomavu, a matured prayer. Andiko letu la msingi katika somo hili ni Waebrania sura ya 5 mstari wa 13 hadi wa 14. Waebrania sura ya 5 13 hadi 14. Biblia inasema, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa ajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Kwa hiyo maandiko haya yanamaanisha ya kwamba kuna maombi ya levo ya maziwa. Haya yanaitwa maombi ya wachanga. Maandiko yanasema kuna watoto ambao wanatumia tu maziwa. Watoto wadogo hawalagi chakula na hawaruhusiwi. Mtoto akizaliwa miezi 6 ya kwanza haruhusiwi kula chochote zaidi ya maziwa tu, maziwa ya mama. Kwa hiyo kuna maombi yenye levo ya maziwa. Kuna maombi yenye levo ya mifupa migumu. Ndio hii inaitwa maombi ya wakomavu. Maandiko yanasema kila mtu atumiaye maziwa ajui sana. Kwa hiyo maombi haya ya wakomavu hayawezi kuomba watu wengine wa kawaida, kwa sababu kuna vitu vingi hawajui sana. Maombi haya ya ukomavu wanaomba watu ambao upeo wao umeanza kupanuka na kuanza kumjua Mungu ni nani. Inaweza ukawa hii haimaanishi umeokoka lini. Unaweza ukawa una miaka 30 kwenye wokovu, lakini hujawahi kuomba maombi ya ukomavu, au huombi maombi ya ukomavu, wala uelewi maombi ya ukomavu. Unaweza ukawa na miaka 40 kwenye wokovu, uliokoka wakati taifa la Tanzania linapata uhuru, na wewe ndio ulikuwa umeokoka, una historia, lakini bado unatumia maziwa, bado unaomba maombi ya maziwa na sio maombi ya mifupa. Maana maandiko yanasema chakula kigumu ni kwa watu wazima, maombi ya mifupa ni kwa watu wazima ambao akili zao Zimezoezwa. Manake hawa kuna maisha wamepitia, kuna vitu wamepitia, mpaka fahamu zao zimezoezwa kumjua Mungu ni nani, uwezo wa kupambanua, uwezo wa kupambana, uwezo wa kushindana, uwezo wa kumwelewa Mungu. Maombi ya wakomavu au maombi ya mifupa migumu. Namba 1, maombi ya ukomavu huombwa kutoka kwenye moyo wa Mungu na sio kutoka kwenye shina la matatizo na changamoto za mtu. Maombi yenye ukomavu huombwa kutoka kwenye moyo wa Mungu na sio kwenye shina la matatizo na changamoto za mtu. Hiyo sasa ndio inamtofautisha mtu anayeomba maombi ya maziwa na maombi ya mifupa. Hiyo ndio inayomtofautisha mtu anayeomba maombi ya kawaida na maombi ya viwango vya juu. Hiyo ndio inayomtofautisha mtu anayeomba maombi yake na maombi ya kimbingu. Maombi yetu, maombi ya watu wengi yameegemea kwenye matatizo ambayo mtu anayo. Ndio nasikia nataka niingie kwenye maombi, nataka nifunge. Kwa nini unataka kufunga? Mambo hayaendi, watoto hamna ada za shule, kodi hamna, biashara inayumba, uchumi haujakaa vizuri, afya yangu nimekuwa mtu wa kuumwaumwa, sielewi kwa nini naumwaumwa, kuna mazingira ambayo napitia sielewi, kuna mkwamo fulani ambao napitia unanipa shida, nataka Mungu anivushe, anitoe kwenye hili, nataka niingie kwenye maombi, nifunge na kuomba, nataka nimsihi Bwana aweze kuingilia kati, anitoe kwenye hili. Hayo ni maombi yetu ya kawaida, na wengi tunaomba maombi hayo. Sasa hayo maombi hayajafikia ile level ya top ambayo ndio inaitwa maombi ya wakomavu. Maombi ya wakomavu huombwa kutoka kwenye moyo wa Mungu na sio kutoka kwenye shina la matatizo au changamoto za mtu. Na kwa kusema hivi sisemi kwamba kuomba matatizo yako ni vibaya au kuomba kumwambia Mungu shida zako ni mbaya. Ni sawa. Lakini hapa nazungumzia levels, kiwango cha ukomavu. Ni kweli utaomba ndio, lakini hautakuwa umefikia that level ya ukomavu. Ndio maana Yesu alikuwa na wanafunzi 12 na wote alikuwa anawapenda na wote alikuwa anawajali, lakini ukifika kwenye eneo la ukomavu alikuwa anachukua watatu tu, hachukui wote. Ingawa alikuwa anawapenda wote. Sehemu nyingi sana Yesu ameenda na wanafunzi wake 12 thenashara, wamekaa pamoja, wamehudumu pamoja, wameenda kumwombea kumfufua Lazaro pamoja, wamemfufua mtoto wa yule mama mjane pamoja, wameenda kule kwa nani, kwa Yairo pamoja. Lakini kuna maeneo ambapo Yesu mwenyewe alikuwa anasema ndio, I love you guys, but I need only 3 people.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.